Je, unafahamu mafanikio ya Tanzania katika jitihada zake za kuongeza usawa wa kijinsia? Naam, timu nzima ya DailyNews Digital imekusanya taarifa kadhaa muhimu kukukumbusha tukiwa tunaelekea katika siku ya wanawake duniani Machi 8. Tanzania katika kipindi cha miaka 20 imeweza kupunguza vifo vya akina mama kwa asilimia 32.3 toka mwaka 2000. Serikali ya Tanzania kwa kushirikiana na wadau wapenda usawa imekuwa miongoni mwa nchi 131 duniani zilizofanya mageuzi makubwa ya kisheria ili kuimarisha usawa wa kijinsia. Iliandaa na inatekeleza mpango wa taifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto kwa lengo la kupunguza kiwango cha ukatili kwa asilimia 50 ifikapo mwaka 2022. Mpango huo ni sehemu ya utekelezaji wa sera ya maendeleo ya wanawake na jinsia ya mwaka 2000, mkakati wa taifa wa maendeleo ya jinsia ya mwaka 2005, sera ya maendeleo ya mtoto ya mwaka 2008 na sheria ya makosa ya kujamiiana ya mwaka 1998. Sheria ya makosa ya jinai ni miongoni mwa sheria kuu zinazotumiwa na mamlaka kupinga ukatili wa kijinsia. Kwa upande wa kuwainua wasichana, taifa la Tanzania limepiga hatua mahususi katika sekta ya elimu kuanzia msingi hadi elimu ya juu. Kwa uchache, idadi ya watoto walioandikishwa katika elimu ya msingi iliongezeka kutoka zaidi ya milioni 3, wavulana zaidi ya milioni 1 na wasichana zaidi ya milioni 1.9 mwaka 1996 hadi zaidi ya milioni 8, wavulana zaidi ya milioni 4 na wasichana zaidi ya milioni 4 mwaka 2012. Elimu ya sekondari iliongezeka mara 9 kutoka 185,119, wavulana 98,435 na wasichana 86,684 mwaka 1996 hadi wanafunzi zaidi ya milioni 1, wavulana wakiwa 954,961 na wasichana 847,849 mwaka 2012. Sekondari ya juu imeongezeka mara 5 kutoka 13,974, wavulana 9,576 na wasichana 4,377 mwaka 1996 hadi wanafunzi 81,462, wavulana 55,512 na wasichana 25,950 mwaka 2012. Vyuo vya ufundi viliongezeka kutoka 695 mwaka 2005 hadi 750 mwaka 2012 na hivyo kuongeza idadi ya wanachuo kutoka 78,586, wanaume 43,022, wanawake 35,564 mwaka 2005 hadi wanachuo 10,440, wanaume wakiwa ni 54,350 na wanawake 50,190 mwaka 2012. Serikali chini ya Rais Dr. John Magufuli ilianzisha elimu bure, mpango uliowezesha wasichana na wavulana wengi hasa maeneo ya mjini na vijijini kupata fursa ya kuendelea na masomo. Katika elimu ya juu kumekuwa na ongezeko la vijana wanaonufaika na mikopo, utaratibu ulioanza rasmi mwaka 2005. Katika kipindi chote, wasichana hasa wenye ufaulu wa juu katika mchapuo wa masomo ya sayansi na hisabati wamekuwa wakipewa kipaumbele. Hii imesaidia sana kuongeza uwezo wa kimasomo na kuandika ambao kitaifa ulifikia wastani wa asilimia 77.9 mwaka 2015. Kwa mujibu wa takwimu za shirika la Umoja wa Mataifa la elimu, sayansi na utamaduni, wastani wa wanaume ulifikia asilimia 83.2 huku wanawake wakifikia asilimia 73.9, japokuwa kulikuwa na kasi ndogo ya mabadiliko katika miongo kadhaa. Maendeleo na jitihada kwa wadau mbalimbali zitasaidia sana wasichana kwa wanawake kutoa mchango mkubwa hasa katika masuala ya teknolojia na ubunifu. Idadi ya wanawake katika meza za maamuzi imeendelea kuimarika. Katika bunge la 12, orodha ya wabunge wanawake sasa inasimamia wastani wa asilimia 40 kwa mujibu wa taarifa ya spika wa bunge Job Ndugai. Haya ni mafanikio makubwa Idadi ya wanawake katika baraza la mawaziri imeongezeka kutoka mmoja mwaka 1962 hadi watano mwaka 2020. Kwa muda mrefu, wasichana kwa wanawake wamekuwa wakitumia zaidi ya robo tatu ya nguvu na muda wa wavulana na wanaume kutunza familia, na hivyo kugharimu fursa zao za kielimu, biashara na hata kazi. Wataalam na waangalizi wanapendekeza suluhu ambayo ni pamoja na kuendeleza sera nzuri ambazo zinakuza usawa zaidi katika majukumu ya utunzaji wa watoto na ambayo hutoa msaada wa serikali kwa familia na wale wanaofanya kazi katika sekta isiyo rasmi. Kutoka katika chumba cha magazeti ya HabariLeo, DailyNews, SpotiLeo pamoja na DailyNews Digital, nikutakie siku yenye mafanikio na endelevu. Kuwa nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter na jisajili katika akaunti yetu ya YouTube ili usipitwe na habari na matukio kemkem kutoka DailyNews Digital. Mimi naitwa Maria Kalonga, nikutakie siku njema.